Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu ni mwalimu na mwinjilisti Elisha Daud Yoel. Ningetamani kushare kitu kimoja na wewe msikilizaji na mtazamaji unayenitazama kupitia Edayo TV. Kwanza kabisa hakikisha umenifollow na una like na kushare ujumbe huu. Bwana Yesu akubariki sana kwa kufanya hivyo. Lakini habari ambayo ningependa kushare na wewe ni pale Yesu alipozungumza akisema katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 kuendelea, akasema mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini ukisoma kwenye Kutoka 20:14 amri ile inazungumza, anasema usizini, usizini. Sasa Kristo anasema hakuja kuitengua Torati bali alikuja kuitimiliza. Maana yake alikuja kuiweka sawa, kuwa sheria ngumu zaidi. Tunaona sheria ya Musa ilikuwa ni ngumu, lakini kwa wakati ule. Lakini kwa wakati huu sasa ambaye ni wa Kristo mwenyewe, sheria yake ni ngumu zaidi kuliko ya Musa. Maana yeye anasema kwenye mstari wa 28 Mathayo 5 anasema, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa kitendo cha kumtazama mwanamke umeshazini naye. Ukimtazama tu na kumtamani umeshazini naye. Lakini sasa kitu ambacho watu hawajajua, wametoka kwenye desturi ya kimungu na wameishi kuanza kuishi kwenye desturi ya kidunia. Wanawake wengi wamekuwa ni sababu ya wanaume kuzini au kuwatamani. Kwa hiyo mavazi na mapambo ni njia mojawapo ya kumfanya mwanaume akutamani. Ndio maana mwanamke aliyeokoka au mtu aliyeokoka anatakiwa kuishi kwenye asili ya kiungu au ya kimungu, jinsi Mungu alivyomuumba. Nywele zako wewe mwanamke zinapaswa kuwa ndefu na hupaswi kuongeza nywele zozote. Ukisoma Petro wa kwanza mlango wa 3:3 mpaka 6 utaelewa. Na ukisoma sura ya Wakorintho wa kwanza sura ya 11 ukisoma pale utapata kuelewa kwamba mwanaume ni aibu kufuga nywele na kusuka. Wanaume sasa hivi wanasuka. Lakini turudi kwenye concept yetu. Wanawake wanaovaa suruali, haijalishi ni suruali ya namna gani, mwanamke, hilo sio vazi lako. Torati imekuonya. Lakini pia wanavaa vimini, yani kwenye goti hapa, mahali goti ambalo linajikunjia, hii nyama hii, kigimbi chochote kinaonekana kule kote. Mwanaume anaweza akakutamani kupitia kigimbi hicho hicho. Sasa hivi wanaita mguu wa bia. Mnatuvalia sketi za aibu, sketi fupi imefika, oh, mi sketi yangu ndefu imevuka magoti kidogo tu. Sasa akiinama, kinachotokea pale ni aibu. Anashindwa kuinama, inabidi akidondosha kitu achuchumae ndo akiokote. Kwa nini usiiname kwa hali ya kawaida kama nguo yako haina shida, haina wasiwasi wowote? Si wa mama wachungaji, maaskofu, sijui wake wa mitume na yani nimekuwa ni uchafu ndani ya kanisa la Mungu. Sasa Mungu anawaonya, acheni huo uchafu mara moja. Mtumikieni Mungu katika kweli. Acheni kutafuta shekeli, tafuteni nguvu ya Mungu iliyo halisi. Mtafuteni Mungu mwenyewe ajitokeze kwenye maisha yenu. Niko hapa kuwaonya watumishi feki mnayetumia madhabahu kwa kigezo cha kuvuna roho za watu kupeleka kuzimu. Mnavaa mawigi, marasa, makeup, miwanja, mdomo ulipewa lipu nzuri, yani ulipewa lips nzuri, unapaka rangi sijui zambarau, sijui nyekundu, sijui rangi gani, sijui mdomo umeremete. Unaenda wapi wewe mwanamke wewe? Adhabu ya uchungu wa kuzaa uliopewa kwenye Edeni, bustani ya Edeni, haikutoshi. Bado unahitaji waingize watu jehanamu. Sikia rafiki yangu, Uvaapo jichunguze, jichunguze mwenyewe, jipime mwenyewe. Alafu kingine cha mwisho nikukumbushe, dunia ipo mwishoni na ilitabiriwa kwamba zinaa itakuwa ipo juu sana, kiwango cha zinaa kitakuwa kipo juu sana. Sasa jihoji mwenyewe, je, wewe ni kiwanda cha kuzalisha bidhaa itokayo kuzimu, kwamba inasababisha uzinzi, kuleta bidhaa inaitwa uzinzi duniani?